Ya, ikiwa ni siku ingine tena, pembeni yangu bana niko na Saguma. Of course wengi sana mtakuwa mnamjua. So tumeona kwenye mitandao ya kijamii anaposti vitu tofauti tofauti. Wewe Saguma, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje mzee?
Fresh, harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia sana mzee.
Hata mimi ninaona unazidi.
Ah, Mungu anajalia ndugu yangu. Kidogo kidogo tunapambana, si unajua ndugu yangu.
Okay, tumeona tarehe 29 mwezi wa 6 2025 tumeona kuna vitu unaposti posti. Eh? Tunaona Katonyanga brand. Ni nini Katonyanga? Ni nani Katonyanga?
Ah, kwanza nicheke sana. Hiyo Katonyanga brand ni brand ya mdogo wangu na ni mpambanaji sana kijana. Inabidi namsapoti kama mdogo wangu afu na support kama kazi.
Yeah.
Kuna jambo kubwa sana anaenda kulifanya Kigoma mkoani. Anaenda kuzindua matisheti yake na kuzindua audition ambayo kutakuwa na vipaji vingi anavizindua yeye kama yeye kijana.
Okay, Katonyanga ni nani? Msanii au mwanamuziki au mwigizaji au nani? Hebu tuweke wazi. Nani Katonyanga?
Katonyanga, neno Katonyanga limetokana na mtaa ambapo anatokea mwigizaji huyo Hussein Mlilo ambaye anatumia kwenye maigizo yake mengine anatumia ni Emil.
Okay. Okay.
Sawa, kwa hiyo ametumia neno Katonyanga brand kutengeneza matisheti, kuzindua brand kubwa ili watu wengine wafaidike kupitia matisheti watavaa watu, umeniona? Na vile vile kuna vipaji vingine atavizindua yeye siku hiyo tarehe 29 mwezi wa 6 2025 ndio anaenda kuzindua Kigoma, atazindua na vipaji ambao ni vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawapenda kuwasihi ndugu zangu ambao walikuwa wapo Dar es Salaam na walikuwa Kigoma wamsupport mshikaji kwa sababu anapambana sana.
Okay. Tukitoka kwa Katonyanga, of course wewe ni msanii wa comedy, so tumekuwa tukiona baadhi ya vitu vyako, so zinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna wengi sana waigizaji, kuna wakina Clamvevo, of course ni watu wa comedy. Wewe ukiwa kama comedy, wewe naweza nikasema ni kama upcoming ambayo unakuja kwa kasi sana, unakuja vizuri sana. Labda umejipanga vipi ili kukabiliana na hawa comedian ambao tunaona wanafanya vizuri, watu kama kina Clamvevo, kina Kicheche, kuna Kitufe, eh? Hawa kina Leonardi, of course ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Labda wewe umejipanga vipi ili kukabiliana na hawa watu ili na wewe mwenyewe kuleta impact kwa jamii?
Kwanza mimi sio upcoming.
Okay?
Mimi sio upcoming kwa sababu kusema neno upcoming ni watu ambao wa siku mbili tatu hao ndio upcoming.
Yeah. Okay.
Umenisoma? Mimi nipo nao wao na uliowataja wao mimi nakabana nao na wanajua kabisa. Mimi sio, yani mimi nikifika sehemu wanajua bana hapa tuko na mtu hatari.
Kama Saguma ni mtu hatari.
Na mimi sio ukisema upcoming ni wale ambao wanachipukia. Mimi sichipukii.
Yeah.
Mimi navimba nao wao. Yaani mkitaja Saguma wao wananijua.
Okay.
Upcoming ina maana ni watu ambao unaweza kutaja msanii ambao humjui. Lakini ukisema hao wote ambao unawataja hao, mimi ndio nimeanza nao game.
Yeah.
Kama Kitupe umemtaja Kitupe hapo na anasumbua sasa hivi ni mjini. Ndio mimi nimeanza nao game.
Yeah.
Na maana ukimtaja Kitupe umenitaja mimi.
Okay, na vipi kwenye swala zima la upande wa kina Clam, kina Kicheche?
Sasa umeona kama unamtaja Kicheche unamtaja Clam.
Yeah.
Clam kipindi ambacho anapokuja kwenye game, Clam ilimtokea tu game la kung'aa moja kwa moja kuonekana kwenye ile kwenda viral, lakini kipindi anapokuja Clam ndio uzao wetu tuliibuka wote.
Yeah.
Isipokuwa kwenye uibukaji kuna tofauti tofauti. Mnapoogelea baharini kila mmoja anaogelea kimpango wake.
Yeah.
Huyu anaibukia huku, mwingine anaibukia huku. Ina maana ndio maana kujikuta mimi yeye kaanza kuibuka, mimi sijaibuka. Umeelewa? Ila sio kama nijui.
Okay.
Kwa sababu washikaji zangu ambao naona wafanya kazi, na maana yupo nao, anafanya nao kazi. Umenisoma? Kuna madogo fulani anapiga nao kazi hadi sasa hivi, na maana mimi ni washikaji zangu, na maana kama ni washikaji zangu wala wanafanya nao kazi, na maana mimi si niko ndo pamoja wale wale.
Okay. Kwenye upande mzima wa comedy, hivi unaamini kuwa Clamvevo ndo comedian ambaye ana hela nyingi kwa hapa Tanzania?
Unajua nikwambia kitu kimoja.
Yeah.
Mtoto kajipata.
Uh-huh.
Mtoto amejipata na ana hela kweli anayo. Kwa sababu mimi nipo kwenye industry.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Naelewa 1 2 3 mishemishe nazielewa. Kwa hiyo ukisema mshikaji kuwa na hela, mshikaji hela anayo.
Ano, kwa makadirio ya haraka haraka kuna kipindi alisemaga anamiliki kama B 100 na kitu hivi.
Sasa kusema unaweza kusema, lakini sisi tunaona.
Sisi tunaona, tunaangalia mazingira tunaona, kwa sababu sometimes hata mimi mwenyewe Saguma sipendi kuacha vitu vyangu kuviachia labda namna gani official, kama mtu ajue na nini na nini, umeelewa? Ila kusema kila mmoja anaweza akasema.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza ukajisample na Clamvevo?
Kujisampo na vimba naye akiweka mguu wa pua, ameweka mguu wa shingo.
Akiweka B moja unaweka B tatu.
Hiyo bi moja akasema, na maana sio inaonekana amezungumza, ama kuzungumza hata mimi naweza kuzungumza.
Okay.
Yaani kuzungumza unaweza kuzungumza. Mbona ngapi wanazungumza, tuna manyumba, tuna magari na hawana chochote. Mimi hawana.
Okay, tukitoka kwenye upande huo, vipi labda stand up comedy?
Yaani stand up comedy kwenda kupiga pale kwa stand up comedy.
Yeah.
Mimi naweza nikafanya kitu chochote kile.
Yeah.
Yaani kitu chochote kitu wanachojua mtu anaweza akacheka na akafanyaje. Mimi naweza nikafanya. Ila sometimes inakuwa naangalia na mimi sometimes nipo kwenye, unajua unapokuwa kwenye familia, unapokuwa na familia kuna vitu vingi vinakuwa vinakubana sana, kwa sababu wanawake wengine wanafanya vitu vyao hawana familia wengi sana.
Okay, utataka kuniambia kuwa wewe kama wewe na stand up comedy, kwa maana kwa siku hizi tumeona ndo sehemu ambayo imekuwa inawaingizia sana vijana pesa. Of course itakuwa wanalipwa pesa nyingi sana. Labda kwa upande wako, ili kuzidi kujibrand, hujawahi fikiria labda kuhusu kwenda stand up comedy?
Si, mimi stand up comedy kule wale vijana wanapata brand. Mimi naamini wanapata brand, ila mikwanja ni adimu sana, lakini sijafikiria. Ila iki happen kudu naweza.
Okay.
Ila nikifanya sitaki nipate chochote kwa sababu najitosheleza.
Okay.
Kwa sababu watu wanafanya na ili wapate kitu. Mimi nikifanya kitu sifanyi ili nipate kitu. Nafanya ili tu kwenye mambo ya sanaa, kijamii, kufanya kazi na huyu na yule, naona sio nifanye kitu nipate kitu. No.
Okay, labda kwa swali la mwisho, labda umejipanga vipi kwa mashabiki zako? Kwa maana kuna baadhi ya comment tushazipitia kwenye kazi zako, baadhi ya watu wanasema hao Saguma ni comedian, lakini idea zake ni kama zile zile. Labda umejipanga vipi kwa mashabiki wenye maneno kama hayo?
Unajua hizo comment tunazikutana nazo sana. Unajua sometimes comment kama hizo zinakukata muda mwingine.
Yeah.
Ila sometimes mimi nakaa naumiza kichwa, ni kitu gani nifanye ili watu wakipokea vizuri. Unajua sisi kuna tofauti mbili, kuna watu ambao wanafanya maimo, comedy anafanya maimo, afu na sisi tunaongea. Unajua mtu anaongea anatumia akili nyingi sana ili amchekeshe mtu.
Yeah.
Mimi dakika 10, mimi naweza kuongea dakika 50 nzima naongea. Naongea dakika 50, lakini watu wengine wanafanya kibububu kwa sababu ni rahisi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kama mimi naweza kushambulia jukwaa la aina yoyote. Dakika hata 100 mimi naweza nikaongea. Na mtu akaelewa na naongea kitu gani. Umeona? Na mimi sometimes akaenda location sina hata idea. Nikifika location tu pale pale idea naipata. Na idea ya kuongea na mtu akanielewa huyu jamaa kwa anamaanisha nini.
Tunaamini comedian wengi wana mafanikio na wana timu zao. Labda wewe kwenye swala zima la kuweza kumiliki vijana ili kazi yako iende ikae kwenye mstari, unazungumziaje ili kuhusu wewe kuwa na timu? Kwa maana tunaona baadhi ya comedian wakubwa, watu kama wakina Kicheche ni watu wenye timu. Labda kwa upande wako hii imekaeje mzee?
Alafu Kicheche ni mdogo sana kwangu kwa sababu Kicheche ana jina na jina lake Kicheche kama Kicheche ukimlinganisha na mimi, kwangu Kicheche ni mdogo sana kwa sababu Kicheche alikuwa chini ya management cha kwanza hicho. Mimi sijakuwa chini ya management, sijakuwa chini ya mtu ani manage mimi. Na Kicheche vile vile baada ya kutoka Kicheche kwenye management akasema akaunti yake imepotea, na maana ile akaunti ilibaki kwa mmiliki ambaye alikuwa meneja wake.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo mimi Kicheche ni mdogo sana. Sema alipata jina.
Kwa hiyo unataka kuniambia kipindi kile wakati Kicheche anatutangazia kwenye mitandao ya kijamii kuwa akaunti yake imepotea, wamechukua akaunti yake, amefanya jitihada za kurudisha lakini imeshindikana, kumbe alikuwa ameshindana na management yake, si ndio?
Mtoto wa alivunja mkataba, management akamwambia acha akaunti hapa. Hata jina la Kicheche kwa ataka aliache pale pale. Umeona?
Yeah.
Lakini ndio hivyo, ndio maana unaona Kicheche sasa hivi kapoka, yani wamepiga password kutokana na nini? Management yake ndio ilikuwa inamsupport. Tofauti na sisi unavyotuona. Sisi tunajisupport wenyewe. Mpaka unaona tumesimama hivi. Wewe mwenyewe unajua umenyaga, unajua aso zetu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mazingira wewe mwenyewe ukija kuangalia mfumo wa maisha yetu na Kicheche, Kicheche kwa chini analelewa, akitaka maji anapewa, akitaka sijui anakunywa, sijui hivi, sisi hivyo hatupati.
Tunapambana wenyewe, yani tunaunga unga ugali maskani na watu wasanii tunakula. Yeye anakula chakula ananunuliwa na meneja wake. Si meneja hatuna. Kwa hiyo ni mdogo sana Kicheche kwangu.
Yeah, nafikiri hayo yote anayaongea Saguma Comedian. Vitu kama hivi hapo, labda natamani tupate cha kumalizia. Unawaahidi nini mashabiki zako?
Sasa hivi wakae wa kutulia, ni kazi juu ya kazi, misumari juu ya misumari.
Sasa hivi pia kuna issue ya series naona ndio inafanya vizuri sasa hizi episode. Labda soko hilo labda kwako limekaa vipi YouTube huko?
Nitafanya, lakini kwa sababu kuna vitu naviweka sawa kwanza. Nataka niweke mazingira yangu yawe safi kama ulivyozungumzia wasanii, kumiliki wasanii na nini, niweke mambo safi. Nitalifanya hilo kutokana na kuna sehemu napata kidogo nitawekeza, kwa sababu kule lazima uwekeze hela. Huwezi kufanya kitu hivi lazima uwekeze hela, na kama unataka kuwekeza hela lazima upate hela upeleke kule, alafu baadaye kulete matunda. Kwa hiyo nitafanya, lakini sio leo wala kesho, ila nitafanya.
Yeah, nafikiri tuishie hapo kwa wewe mdau ambao unatutazama. Hii ni Umenyaga TV. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili wakati mwingine, siku nyingine uweze kupata taarifa zetu.